Nimeona watu wakisema, "Ho, ingekuwa mimi Winnie ningelia nianguke, ninge faint, ninge he." Unalia una faint, alafu vitu za baba yako zinachungwa na nani? Nani anachunga mama yako? Nimesema wakati tuna mourn tunafaa kukua macho moja imefunguka. Kuna watu wana take advantage of the situation and they act as if they care so much. By the time unamaliza kumourn, hata document hamuoni. By the time unamaliza kumourn, hata mali ya baba yako hamuoni hivi. I thank God nimeona hiyo familia ya baba iko pamoja. And by the way, ni kama umaskini ndio zinafanya familia zinakosana. The moment you have money and everybody is empowered, watu wanakuja pamoja. That is from what I saw. I saw as if they are together and there is love in that family, even the extended family. But huwezi kulia kijinga jinga. Watu ni mafisi, wanangoja ulemewe, wa take advantage of the situation. So usikae hivyo kadhani ni kama Winnie hakuwa anahuzunika, alikuwa anahuzunika, lakini alijua kwamba bado ako na responsibility. Did you even see how alikuwa anasaidia mamake kuwekelea maua kwa grave? You could see the pain. She stood alone, by the way, everybody else sat down, akabaki amesimama. The pain was there, but then she is the defender. Babake alimwaminia, amekuwa there for the father entirely. So do not even think that kuna gold medal ya kulia na kuanguka na kubingirika kwa mchanga. Do not even think that kufaint na kupelekwa hospitali kuna gold medal. Sahii mahali imefika tunasikia uchungu, yes, but stand for yourself. People are really taking advantage of others. Mungu akubariki sana Winnie. Thank you so much for being strong. Thank you so much for standing with your mom. And hata siwezi jua nitasemaje because kweli hata kama ni mimi, I couldn't be that strong. I'm amazed. Eh? Mungu akubariki sana mtoto wa kike. May God bless you. Hayo tu kwa sasa.
A lion. A lion has never given birth to a cow. A lion will always give birth to a lion. I listened so keenly to Winnie Odinga yesterday, and I can confidently tell you that the spirit of the Right Honorable Raila Odinga still lives in that lady. You could see the confidence, how strong she is. Oh my, Winnie Odinga, Nyaro Nadi. She talked about her father with a lot of force, a lot of pain, a lot of pride. She talked about the father with a lot of love. I think she has taught some people something. The confidence in her has started sending message to some people. She's a discussion in some people's mouth now. Now I see the reason as to why they are trying to cover up Babu's name. Other than her, then I feel like the deep states of the party ODM are pushing her to that extent. And she's telling them, "I'm not stopping anytime soon." You could see that she wasn't even afraid to mourn her dad with a lot of emotion, a lot of pain, anguish. She was there to tell you that hata kama babangu ameenda, the spirit still lives. Listen to the voice. You know, where I come from, we say, "Shinula shirulanga butoro." That if you really want to know the kind of a child, the kind of a man your son will be, or the kind of a woman your daughter will become in future, start monitoring her as early as now. Yeah. If she's fond of picking people's properties here and there, pesa yako kwa kibeti, that child is going to be a thief. If he loves peace, then he might be a judge, he might be a pastor, he might be a peacemaker, he might be someone who loves peace moving forward. And if somebody loves watching football, he'll be a footballer. If he loves fighting, then just know that this one is going to be a thug. That is how it is. So Winnie Odinga has already told you that going forward, don't forget her. And she's not going to allow Baba's name To die with Baba. And she's even sending a message to the people of ODM that in any way you should not forget about Raila's name in ODM. That is the message she's sending. If that lady is going to speak in Bondo again, she could have buried Babu's name completely. That's the bitter pill you have to swallow. And that is why they are trying to avoid Babu oftentimes. Yeah. Okay, she has got a right to do what she wants because it's her funeral. It's her father's funeral. But it's
Wale wenye wanapeaga mabibi mapresha ati kwa sababu bibi amezaa watoto wasichana na wewe unataka vijana. Huyu sio msichana, amesimama na baba yake mpaka dakika ya mwisho. Huyu sio msichana, amepigania baba yake mpaka akatoa baba yake kwenye amemtoa mpaka amemfikisha nyumbani. Mliona venye president alisema anapea mpaka president pressure. Eh? President alete ndege mpaka penye babake yako na ni mtoto msichana. Wewe ushinde hapa ukipea bibi pressure ati kwa sababu amezaa watoto wasichana. Eh? Unatupa bibi ati kwa sababu anazaa watoto wasichana, sasa unataka mwenye anazaa watoto vijana. Utaoa mwenye anazaa watoto vijana na hata watazaliwa vijana, lakini hao vijana kenye watakuonyesha, mtoto ni mtoto, funza mtoto na umuonyeshe njia, atashika. Huyu sio kama mwanaume, huyu sio kama mwanaume. Kama Mungu amekubariki na watoto wasichana, akukupea vijana, anajua sababu. Tosheka na hao wasichana, wafunze, watashika njia.